Iko hivi, mtu wa Mungu, kama unajua hauna mtu unayemtegemea, hakuna mtu wa kukushika mkono, hakuna tajiri yoyote anayeweza kukuinua, hakuna misingi iliyojengwa kule nyumbani kwenu, wewe ndo mjenga msingi, hauna mtu serikalini, hauna mtu kwenye system, wewe ndo unayejenga system kule kwenu. Jitahidi sana kwa mwaka unaoanza uwe na vitu vitatu, yaani una option tatu tu. Ya kwanza Mungu, ya pili Mungu, ya tatu Mungu. Mungu pekee ndo anaweza kukujengea system. Mungu pekee ndo anaweza kukupeleka kwenye ile milango ambayo hata wale waliojengewa kwenye system hawawezi kuingia. Mungu pekee ndo anaweza kukuinua na kukufanya kule kwenu ukavunja ule mnyororo wa umaskini. Umenisikia mtu wa Mungu? Yaani option zako tatu na zote ni Mungu. Jitahidi sana mwaka unapoanza, anza na Mungu. Mungu akutengenezee kitu ambacho we mwenyewe haukuzani kama unaweza kufika huko juu. Bila Mungu hutatoboa. Kama hauna tajiri kule kwenu anaweza kukuinua, hakuna system, Mungu ndo anaweza kuwa system yako. Jitahidi usimame na Mungu. Kuna wengine ambao wako, yani yeye ameshajua, ameshaandaliwa kila kitu, anajua akitoka hapo akienda huko kila kitu kiko tayari, kiko kwenye mstari. Wewe ndo unatakiwa uchore mstari, yaani kwako wewe, wewe ndo mchora mstari, wewe ndo mjenga msingi, wewe ndo kila kitu. Jitahidi sana usimwache Mungu. Mungu ndo awe senta ya vitu vyako vyote. Mungu ndo atangulie kwenye kitu chako chote. Yaani ukishakuwa na Mungu kwa mwaka huu unaoanza, hakuna kitu kitashindikana. Yote yanawezekana kwa yeye aaminie, na tunaamini katika Mungu kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa Nazareti aliye hai. Jitahidi sana umtangulize Mungu safari hii, alafu uone kama hautakuwa na system kama zile za watu wengine, hautakuwa na serikali yako mwenyewe, watu hawatakuheshimu. Amina.